Ni asubuhi na mapema, binti mdogo wa kike anaonekana kutoka ndani huku akifata barua. Katika makuzi yake mara nyingi amekuwa akikuta barua kama hii mlangoni. Hichi kibinti kinaitwa Joyce. Mara alipoisoma barua kwa juu alikimbia kuelekea ndani akiita baba, mama. Aliyekuwa karibu kwa wakati huo alikuwa ni mama yake, akamwambia mama amemwandikia baba tena barua. Mama yake Joyce anaitwa Happy, ni mama fulani hivi mwenye moyo wake hana noma na mtu. Alipitia barua hii na kugundua kwamba ni yule yule mtu ambaye amekuwa akimwandikia barua mara nyingi mume wake ndani ya miaka 9. Sasa ngoma hii ya leo inaitwa Letter to My Husband. Kumbuka kwenye mitambo ni mimi the DJ Eli. Sasa baada ya kufahamu jina la movie tunaendelea. Wakati wa Happy alimfuata mume wake na kumwomba awaambie kila kitu, nini kilichotokea hadi huyu mtu anakuwa anamwandikia barua kila mara. Ujamaa anaitwa Lali, ni mume wake Happy, pia ni baba wa Joyce. Sasa ameombwa na familia yake kuwaeleza kila kitu, kwa nini yule mtu hachoki na hakati tamaa kumwandikia barua ndani ya miaka 9, na mara zote amekuwa akiandika barua zake akimwomba msamaha Lali. Sasa jamaa anaanza kutoa stori ya miaka 9 iliyopita. Anasema nilikuwa na mke wangu ambaye anaitwa Nulat. Kwa wakati huo mimi nilikuwa professional doctor na yeye alikuwa nurse. Sasa Nulat na Lali walikuwa wanafanya kazi katika kituo kimoja cha afya. Hii ilikuwa ni nice couple yenye mapenzi matamu ya dhati. Wakifika kazini kila mmoja anaendelea na mishe zake, na hayo ndiyo yalikuwa maisha yao ya kila siku. Furaha yao ilizidi kuongezeka pale ambapo Nulat alipoenda kupima na kugundua kwamba tumboni mwake ana damu ya Lali. Jamaa alifurahi sana kusikia hizi taarifa kwa sababu ni muda mrefu amekuwa akisubiri kwa hamu siku atakayokuja kuitwa baba. Nulat anasema hatimaye naenda kukutimizia ndoto yako mume wangu. Sasa hii hali ya ujauzito ilikuwa ikimwendesha sana Nulat. Mara nyingi alikuwa akilala wakati wa kazi. Rebecca ni mdada fulani mwenye wivu sana. Mara nyingi amekuwa akionea wivu mapenzi kati ya Nulat na Lali. Kwa hiyo baada ya kumuona Nulat amelala muda wa kazi, alikuja kumwamsha kwa hasira sana. Sasa Nulat hakuwa na noma, ikabidi aondoke kwenda kwenye wodi akaangalia wagonjwa. Wala hakufika mbali, kizunguzungu kilimshika, aliyekuwa karibu kumdaka ni mume wake. Ikabidi uchunguzi na matibabu yafanyike kwa Nulat ili kujua nini tatizo. Sasa baada ya uchunguzi kufanyika kwa Nulat, iligundulika kwamba ana cardiomyopathy. Huu ni ugonjwa wa moyo kupampu damu kwa kiwango kikubwa sana. Elizabeth ni surgery doctor. Bidada huyu ni rafiki mkubwa sana wa Lali, pia ndiye anayemtibia mke wake na jamaa. Mawazo yalikuwa mengi sana kwa Lali, kwani mke wake hatoweza kujifungua kutokana na tatizo la moyo alionalo. Sasa njia pekee ya kuokoa maisha ya Nulat ni kutoa ujauzito. Hivyo Lali alikuja kuongea na Elizabeth kuangalia labda kama kutoka kuna njia nyingine ya kutumia ili wasiutoe ujauzito. Elizabeth anasema njia pekee ni kumweka mbali na mawazo. Pia Nulat hapaswi kufahamu kuhusiana na tatizo la moyo alionalo. Fanya juu chini kuhakikisha Nulat muda wote anakuwa na furaha. Hii itasaidia ujauzito wake kukua vizuri. Wakati huo na sisi tutakuwa tunazidi kuangalia ni nini kitakachofanyika wakati wa kujifungua utakapofika. Jamaa alimwomba sana Elizabeth aitunze hii siri ili kuokoa maisha mke wake, asimwambie mtu yoyote. Maisha yakaendelea na jamaa alijitahidi sana kumfanya mke wake kuwa na furaha muda wote. Sasa mapenzi yao yanakuwa yanamuumiza sana Rebecca, na atafurahi sana kuona siku moja Nulat na Lali wanaachana. Rebecca anaye rafiki yake anayeitwa Nice. Huyu mdada yeye siku zote amekuwa akivutiwa na mahusiano kati ya Lali na Nulat. Kila mara stori zao zimekuwa ni kati ya Nulat na Lali. Lovely naye pia ni shabiki mkubwa sana wa mapenzi kati ya Nulat na Lali. Sasa kutokana hali alionayo kwa sasa Nulat, Lali na Elizabeth walikuwa wakikutana mara kwa mara kudiscuss nini kifanyike. Ukaribu huu kati ya Nulat na Lali ulianza kuonesha picha tofauti sana kwa Nulat. Wivu ulianza kuuzunguka moyo wa Nulat. Sasa kuna wakati kama kawaida reception wanapenda sana kupiga story kati ya Nulat na Lali, ila leo wanapiga story kati ya Lali na Elizabeth, kwamba kwa siku chache hizi Lali ameanza kufanya kazi za Elizabeth na Elizabeth naye ameanza kufanya kazi za Lali. Nulat aliposikia maneno ilibidi kurudi na kusogea kuwauliza kwamba mnaongelea nini nyie? Wote wawili walikaa kimya wakabaki wanavunga tu. Nice akasema wala hamna kitu shosti wangu. Ila Rebecca akasema hapana, mimi siwezi kuwa muongo, lazima nikwambie kila kitu ndugu yangu. Nulat, usiniambie kwamba haujaona ukaribu kati ya Elizabeth na mume wako kwa sasa. Unaibiwa mume mchana kweupe rafiki yangu. Hivyo wakiingia mule ndani unajua wanakuwa wanafanya nini? Mule wanaingia wanabaki wanashikana tu. Nice aliona hii sehemu sio ya kukaa, bora kuondoka tu asija karibu ndoa ya mtu. Akawaacha pale, Rebecca akiendelea kumjaza maneno Nulat. Sasa kuna siku tena Nulat aliwasikia wakiongea kati ya Lovely na Rebecca kwamba Lali na Elizabeth hawajaonekana kwa muda mrefu. Rebecca akasema watakuwa ofisini wanafanya yao. Nulat alishindwa kuvumilia akapita na mlango kwenye ofisi ya mume wake. Alitegemea angemkuta Lali na Elizabeth wanafanya yao, lakini cha ajabu amemkuta mume wake akiwa yuko biza anamhudumia mgonjwa. Lali ilibidi kumwomba msamaha mgonjwa kwa namna ambavyo Nulat ameingia, kwani kama ni angekuwa mgonjwa wa pressure Angepata pressure kwa namna ambavyo Nulat aliingia. Sasa baada ya hiyo siku maisha yakaendelea. Sasa kuna siku jamaa alimuona kwa pembeni Elizabeth akiwa ni mtu mwenye mawazo sana. Ilibidi kumsogelea ili kujua ni nini kinachomkabili kwa sasa rafiki yake Elizabeth. Bidada alimuelezea jamaa ni nini kinachomfanya awe kwenye hali ile. Hata hivyo zilikuwa ni issue za kifamilia sana. Hivyo mshikaji baada ya kufahamu nini kinamkabili kwa sasa Elizabeth alimpa pole na kumkumbatia kifuani. Kumbuka wako maeneo ya parking ya magari hapa hospitali. Hii inatafsirika kwamba Lali na Elizabeth wapo kwenye mahusiano, kwa hiyo wanakuwa wanajificha maeneo ya parking ili kufanya yao. Nulat alishuhudia kila kitu jinsi ambavyo jamaa alimkumbatia Elizabeth. Sasa Nulat ndo namchanganya zaidi, anakuwa kichaa, anaona hapa anaenda kuibiwa mume kabisa. Sasa ujauzito ulifikia hatua ambayo bidada anatakiwa kuchukua maternity leave, lakini hataki kukaa mbali na mume wake. Kwa hiyo kama atachukua maternity leave atampa nafasi Elizabeth ya kuenjoy na mume wake. Jamaa alipomuomba na kumsihi achukue maternity leave, bidada alikuwa mkali sana. Hivyo jamaa ikabidi amwache tu kwa sababu anajua hali yake ilivyo. Sasa usiku wa hiyo siku Elizabeth alimpigia Lali. Lengo la kumpigia Lali usiku ni kutaka kumpa taarifa kwamba amefikia wapi kuhusiana na hali alionayo kwa sasa Nulat. Gumzo lilikuwa kubwa baada ya Lali kuikata simu ya Elizabeth. Nulat anamwambia mpigie tusikie anasemaje. Njia pekee ilikuwa ni kwenda kuongea na Elizabeth. Walipokutana, Elizabeth alimwambia Nulat, unatakiwa uchukue maternity leave kwa sasa. Nulat anasema nimeshaomba maternity leave tayari, kwa hiyo ndo maana nimekuja kuongea na wewe hapa. Nataka ukae mbali na mume wangu. Baada ya kukabidhiwa maternity leave sitakuwepo kwa muda mrefu, ndo maana nakwambia kaa mbali na mume wa mtu. Nafahamu wewe na mume wangu mnafanya mapenzi kwa asili. Elizabeth anamwambia kwamba hapana, unavyofikiria sivyo. Tafadhali naomba usipime hasira yangu kwa sasa na usinifanye mjinga. Weka kichwani yale niliyokuambia. Anampiga biti mtu ambaye anapambania uzima wake bila ya yeye kujua. Sasa Elizabeth biti lilimuingia, hivyo hataki kabisa kuendelea tena kufanya siri na mshikaji. Jamaa alimsihi sana Elizabeth na kumwomba, tafadhali fanya kwa ajili yangu, yule ni mke wangu na pia ndo furaha yangu. Sasa wakati wanaendelea na mambo yao, kuna mtu anafuatia na kurekodi kila kitu anachokifanya Lali na Elizabeth. Baada ya kazi, Lali alikuja kumuuliza mke wake, kwa nini lakini umeenda kumwambia vile Elizabeth? Ilibaki kuwa ni kelele tu. Nulat anamshutumu Lali kwamba yuko kwenye mahusiano na Elizabeth. Sasa wakiwa wanaendelea na malumbano yao, jamaa alipokea SMS kutoka kwa Elizabeth ikimtaka aende eneo fulani. Nulat ilibidi kufuatilia kujua mume wake anaenda kuonana na nani. Aliumia sana alipomuona mume wake anaingia kwenye gari na Elizabeth na wanaenda sehemu. Baada ya muda kupita, jamaa anarudi nyumbani, anashangaa kukutana na mke wake mlangoni. Nulat amekuwa kama kichaa, wivu unamsumbua sana moyoni mwake. Jamaa anashindwa namna gani ya kumwambia, hawezi kumwambia mke wake ukweli kwamba yule ni mtu ambaye anapambania afya yako ikae sawa. Sasa hiyo siku na yenyewe ilipita. Kuna wakati jamaa alikuwa akiongea na Elizabeth, anamwambia kuitoa mimba sio option kwa sasa, kama tukiendelea kutafakari sana tutapata njia ya kufanya. Maneno haya yote Nulat alikuwa akiyasikiliza. Jamaa alipomaliza kuongea na simu aliacha mezani kisha akaingia bafuni. Nulat alienda kuifuata simu fasta mshikaji kuangalia nani ambaye alikuwa anaongea naye. Alishangaa kuona kumbe aliyekuwa akiongea naye alikuwa ni Elizabeth. Kwa hiyo Elizabeth ni mjamzito. Alimwakia sana mume wake, wewe ukanifanyia hivi, nimesikia kila kitu, mnapanga namna ya kuitoa hiyo mimba, mume wangu unanizalilisha sana. Jamaa akamwambia, hivi Nulat, kwa nini unapenda mara nyingi kufuatia mambo ambayo yanaweza kukuumiza? Yaani unanisaliti afu bado unaniambia hivyo tena? Jamaa aliamua kuua soo kwa kutoka ndani akasipa zake. Sasa Nulat kuanzia hapo wazo pekee lilomwijia kichwani ni kwamba awaharibie wote, Lali pamoja na Elizabeth. Safarini kwenda kwenye uongozi wa hospital kwenda kuambia kila kitu kinachoendelea kati ya Lali pamoja na Elizabeth. Akaieleza bodi kwamba Lali na Elizabeth wamekuwa wakijihusisha kwenye mapenzi. Bodi ilishtuka kwa sababu wanajua utendaji kazi wa Lali ni mzuri. Wakamuuliza binti, una uhakika na yale unayoongea? Nulat akasema nina uhakika na mimi ndiye mke wake halali, hivyo anataka kuniacha mimi aende akaishi na Elizabeth kwa sababu ameshampatia mimba. Akaulizwa kwamba una ushahidi wowote kwenye hii kesi? Akasema hapana, sina ushahidi, ila hata hivyo siwezi kumsingizia kesi mume wangu. Nimeripoti ili kwa sababu muda wowote ataenda kunipa talaka mimi. Wivu uliopitiliza ndo unamsukuma Nulat kufanya hivi. Anaona kama atafanya hivi basi inaweza akasaidia kumweka mbali mume wake Lali na Elizabeth, kumbe ndo anaharibu kabisa. Jamaa aliitwa kuhojiwa na bodi. Jamaa akasema mimi na Elizabeth tuna urafiki wa kawaida tu. Elizabeth naye alipoitwa na bodi akasema mimi na Lali tuna urafiki wa kawaida tu. Bodi iliambiwa aende nyumbani wakati wanaichunguza kesi yao. Jamaa aliporudi nyumbani alikuwa anajua kabisa mke wake ndiye alienda kuwaripoti kwenye bodi. Alimuuliza kwa ustaarabu sana, mke wangu, Kwa nini ulienda kuongea na Medical Board of Authority kwamba ndio waniamini kiasi hicho mke wangu? Kukuamini wewe? Mara zote umekuwa ukinichiti na Elizabeth hadi ukampatia mimba, unadhani mimi ningekaa kimya? Nimejaribu kuilinda ndoa yangu na hii ndio njia pekee nimeona atakao kuweka mbali wewe na Elizabeth. Jamaa akamwambia Elizabeth sio mpenzi wangu wala hana mimba. Jamaa sasa akaona bora tu amweleze mke wake ukweli. Jamaa akamwambia kwamba kila kitu nilichokifanya ni kwa ajili yako na kila kitu alichokifanya yule mwanamke unayemshtumu amefanya kwa ajili yako wewe. Ni mimi ndiye ambaye nilimuomba anisaidie kwa ajili yako wewe. Mambo yote alianza kutoka siku ulipopata mshtuko na kupoteza fahamu. Elizabeth amekuwa ni dokta wako toka siku ulipoanguka na kupoteza fahamu. Alikuchukua vipimo na kugundua kwamba una tatizo la moyo. Nilimwomba sana hii kuifanya siri kwako na kwa watu wengine ili kuitunza furaha yako na uweze kufanikiwa kujifungua salama. Nilijitahidi sana kutunza tabasamu langu usoni kwako ili usigundue kile kinachoendelea. Yote ni kwa ajili yako tu mke wangu. Ujauzito ambao ulinisikia nikiwa nauongea na Elizabeth ni huu wa kwako. Alinishauri tufanye mpango wa kuitoa hiyo mimba ili kukuweka salama wewe. Kutokana na hali yako imenifanya niwe na option mbili. Ya kwanza ni kubali kukupoteza wewe na option ya pili ni kubali kupoteza ujauzito. Sasa Elizabeth siku zote amekuwa akijitahidi kutafuta namna yoyote ya kufanya kutokukupoteza wewe wala mtoto aliye tumboni. Maneno haya yalimnyong'onyesha sana Nulat, akajikuta anapoteza fahamu na kwenda chini. Hivyo jamaa Lali ikabidi kufanya haraka sana kumwaisha mke wake hospitali. Jamaa alimwomba sana Elizabeth kuhakikisha kwamba mke wake anakuwa salama. Katika hii hospitali kwa hali alionayo binti hakuna dokta kuweza kumfanyia surgery. Hivyo jamaa alimwambia Elizabeth, nakuamini sana unaweza. Kwa hali aliyokuwa nayo Nulat alikuwa anatakiwa kupata dokta bingwa wa moyo. Elizabeth kwa sababu yeye ni surgery doctor aliweza kuchukua hiyo nafasi. Baada ya operation kukamilika, Elizabeth anatoka nje. Jamaa Fasta alimwahi Elizabeth kumuuliza kuhusiana na hali ya mke wake alionayo kwa sasa. Akamwambia kwamba nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuokoa maisha ya mke wako, lakini nimeshindwa kuokoa maisha ya mwanao. Tatizo la moyo kupushi damu kwa kiwango kikubwa limesababisha kutomtoa mtoto akiwa salama. Jamaa aliumia sana, lengo lake lilikuwa ni kumfanya mamawe salama na mtoto azaliwe salama. Sasa hiyo haikuweza kuzuia uchunguzi kwa kesi iliyoripotiwa na Nulat kwenye bodi. Wafanyakazi wote waliitwa kuhojiwa kuhusiana na mahusiano kati ya Lali na Elizabeth. Asilimia kubwa walisema hawana mahusiano ya kimapenzi zaidi ya urafiki tu, isipokuwa Rebecca pekee ndo anatoa ushahidi kwamba wale kweli ni wapenzi na mara nyingi na wakuta ofisini wamekumbatiana kama wanataka kufanya jambo, kisha akatoa na ushahidi kabisa. Kumbe ile siku Lali anamwomba Elizabeth asikate tamaa ya kumhudumia mke wake kutokana na maneno aliyomwambia mtu aliyekuwa akiwarekodi alikuwa ni Rebecca. Sasa baada ya uchunguzi kukamilika, bodi iliazimiwa kuwafungia leseni kati ya Lali na Elizabeth, hawatoweza kufanya kazi kwenye taasisi yoyote ile kwa kosa la kushiriki kufanya mapenzi wakiwa kazini. Lali aliumia sana na mtu aliyemsababishia haya ni Nulat. Kwa hiyo jamaa hana kazi na hataweza kufanya kazi kwenye kituo chochote kile cha afya. Sasa kama unakumbuka, ilikuwa ni story ambayo jamaa anaisimulia familia yake kuhusiana na mtu ambaye amekuwa akiandika barua kuomba msamaha ndani ya miaka 9. Jamaa anasema kutoka siku hiyo nilimchukia sana Nulat na huo ndo ulikuwa mwisho wetu mimi na yeye. Sikuweza kumsamea kwa sababu kila napokumbuka na kuwa naumia sana. Nilikuwa professional doctor hadi kuja kuwa mtu baki. Baada ya leseni zetu kufungiwa mimi na Elizabeth tulijitahidi sana kwenda mahakamani, lakini haikuwa bahati yetu, tuliluzi kesi. Tangu huo wakati Elizabeth alitoka kuwa surgery doctor na kuwa mfanyabiashara. Joyce anasema kwamba nimempenda sana Auntie Elizabeth. Familia itabasamu. Sasa hizo ndo barua ambazo mara kwa mara Nulat amekuwa akiziandika kwa jamaa ili kumwomba msamaha kwa kile kitu alichomfanyia. Happy alimtuliza mume wake na kumpa pole kwa mkasa mzito uliompata kwenye maisha yake. Pia akamuuliza mume wake kwamba na vipi kuhusu Rebecca, bado anafanya kazi kwenye hicho kituo? Jamaa anasema baada ya leseni zetu kuondolewa kwenye mfumo ulipita mwaka mmoja, Rebecca alipata ajali ya gari akiwa njiani kuelekea hospitalini. Alipoteza maisha kutokana na ile ajali, maana ilikuwa mbaya sana. Joyce anasema Rebecca alikuwa na roho mbaya. Hayo yalikuwa ni matokeo ya mabaya aliyoyatenda. Sasa jamaa alimaliza kuisimulia familia historia ya mtu ambaye anakuwa anamwandikia barua kila mara. Kwa upande wa Nulat hakukoma kumwandikia barua jamaa kumwomba msamaha mara kwa mara, akisema kwamba barua hii ni kwa ajili yako mume wangu. Ni miaka 9 sasa imepita tangu uwe mbali na mimi. Nafahamu nilikukosea sana mume wangu, lakini nahitaji msamaha wako tu. Nina siku chache sana za kuishi hapa duniani kutokana na hali yangu ya moyo ilivyo. Ninahitaji sana msamaha wako wewe na Elizabeth, mnisamehe. Mimi sina muda tena hapa duniani. Nakuomba mume wangu ijibu hii barua, maana inaweza kawa ndo ya mwisho mimi kukuandikia. Wako ni kupendaye kwa dhati, Nulat. Baada ya kumaliza kuiandika barua, taratibu anaikunja na kuiweka kwenye bahasha ili kuisafirisha.
Sasa amekuwa akimwandikia jamaa barua ndani ya miaka 9, jamaa hakuwahi kumjibu barua hata moja. Baada ya kuipata hii barua ya mwisho, Hepe anamwomba mume wake kumsamehe mke wake wa zamani, kwani muda wote atafariki kwa hali alionayo. Nulat akiwa nyumbani, baada ya kufungua mlango alishangaa kukutana na sura za watu aliowaumiza miaka 9 iliyopita. Jamaa Lali akiwa ameongozana na mke wake na mtoto wake wa sasa, akiitambulisha familia yake kwa Nulat kwamba hii ndio familia yangu nayoishi nayo kwa sasa. Nulat aliwakaribisha ndani. Baada ya hapo akaanza kumwomba msamaha sana Elizabeth. Nilikuwa mjinga mimi kukufanyia yale yote wakati wewe ulikuwa unapambania uhai wangu. Tafadhali nakuomba unisamehe sana. Elizabeth anasema ni miaka 9 sasa imepita, unadhani ningeweza kukuchukia muda wote huo? Ni kweli miaka mingi imepita, lakini jambo nililokufanyia haliwezi kusahaulika. Yaani ukweli haliwezi kusahaulika kwa sababu nimetoka kuwa professional doctor hadi kuwa mfanyabiashara. Lakini kama kukusamehe mimi nimesha kusamehe kitambo Nulat. Sasa Nulat baada ya kupata msamaha kutoka kwa Elizabeth akamgeukia na Lali kuutaka msamaha wake na yeye, kwani ugonjwa wake kwa sasa umefika kileleni kabisa, hana muda mrefu wa kuishi. Alimwomba msamaha Lali, nisamee tafadhali, najua nimekukosea sana, pengine sistahili msamaha kwa kile nilichokufanyia, lakini nakuomba nisamee ili niweze kupata amani ya moyo wangu. Lali alisimama na kumshika mikono Nulat na kumnyanyua juu, akimaanisha kwamba amemsamehe kutoka moyoni kabisa. Kwa uchungu zaidi walikumbatiana hao wapenzi wa zamani ambao mapenzi yao yalikuwa yanawavutia hata watu wengine kwa namna walivyokuwa wakipendana. Mwanamke mjinga huivunja nyumba yake kwa mikono yake. Mpaka hapo na mimi sina la ziada. Kumbuka kwenye mitambo nilikuwa ni mimi the DJ Eli. Usisahau kuniachia comment yako na utana notification bell. Tukutane tena kwenye movie inayofuata. Bye bye.